Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana anasema watu wanamwambia amekuwa chizi sababu ya penzi lake. Nani huyo?
Sijajua ni nani, hajamtaja jina.
Hajamtaja.
Kwa sababu hiyo caption ni ya Kiswahili ndugu yangu. Huenda kuna raia mmoja kashajiokolea hapa, Mswahili mwenzetu hapa kashapata mwana Swahili Nation mwenzetu kashaokoa mtoto na mtoto kanyooka. Kwa sababu kwanza wanasema amekuwa chizi.
Ommy Dimpoz leo mpaka amepagawa na Hamisa bwana. Ommy Dimpoz amejileta mwenyewe kwa Hamisa bwana.
Yes, siku hizi watu wanawachanganya maanake wanakuwa ni wengi. Asivi anavyovaa Hamisa anakuwa anavuruga watu wengi, mapozi yake nini, zile anavyokakaa mapozi ya kutosha. Kwa hiyo anajikuta na washawishi watu wengi sana, wengi mno.
Nakubali.
Kwa hiyo wanaumia, wanatamani kuwa naye.
Hamisa bwana akaposti hapa picha tatu, na ya kwanza hii hapo hivi, akaja akasema kwamba wanasema nimekuwa chizi juu ya penzi lako, alafu akumtagi mtu yoyote. Baada ya kusema hivyo, Ommy Dimpoz hapa akaja kuwa wa kwanza na kusema kwamba mimi au rafiki kwa kwamba anasema kwamba mimi au Ricky Madevu kwamba aliyekuwa chizi ni nani?
Niki Madevu.
Ommy Dimpoz anasema ni mimi au Ricky Madevu.
Au ndo kakuvuruga kiasi hicho.
Ricky Madevu ndo Rick Ross.
Yeah, Rick Ross. Rich forever. Ndo huyo huyo.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa sasa kwamba Ommy Dimpoz fara sana wewe. Kwa sababu kwamba brother, hivi unajua una ufara mwingi sana. Mwingine sasa kwamba umeanza uchokozi wa Ommy Dimpoz. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Ommy una fujo wewe. Kwa sababu kwamba hii message Ricky Madevu mwenyewe akitranslate kwa Kiingereza I say atachanganyikiwa. Mwingine sasa kwamba itakuwa ni Ricky. Si uliona ameclaim kwamba si uliona ameclaim territory. Akasema Hamisa ni mine.
Mine.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Hamisa Mobetto akaja akamjibu hapo Ommy Dimpoz kwa kumwambia kwamba ipo siku yako wewe. Endelea hivyo hivyo.
Wanamlia timing naye au wanaliana timing kila mtu kwamba ipo siku yako utakuwa wangu.
Ya timing. Huyu hapa akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Ommy Dimpoz huyo ni Rick Ross huyo. Kwa sababu kwamba Ommy Dimpoz brother wewe. Kwa sababu kwamba nenda kabebe pesa kwa Rick kwamba Hamisa nenda kabebe pesa kwa Ricky Madevu bwana. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema itakuwa kaka yake Official Nai. Eti itakuwa kaka yake Official Nai ndo ambaye anamzingua na nili Hamisa Mobetto.
Unaona? Hamisa Mobetto. Okay, na nili Fred Vunjabei.
Ndo kaka yake Official Nai.
Yes, lakini naye alisema kwamba washatembea na Fred Vunjabei. Alafu unajua ilikuwa kwa Diva alikuwa anafanywa si hawakudumu.
Lakini hawakudumu.
Sasa Asibu ni kama kakaangu. Kwa hiyo ndo anakuambia hapo atakuwa ni kakake official naye.
Watu mnatunza kumbukumbu. Kwa hiyo baada ya kusema tu kaka yake Official Nai wewe umerejea.
Haraka haraka kichwa kikalodi kusema nani hapa nani tena, haraka haraka hapo ikawa imekuja ni Fred Vunjabei.
Umeingia sawa kwamba na kweli umekuwa chizi maana Huyu hapa Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ni stili basi ndugu yangu. Huyu hapa mwingine akaja akasema bodi lako tu mama kinanda. Hamisa Mobetto akaja akamjibu kwa kumwambia baby, kwa sasa kwamba I love you from Uganda. Kwa sasa kwamba sio chizi tu na taira pia. Umekuwa Hamisa Mobetto.
Sio chizi tu mpaka utaila juu.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamaa mbona komenti hatuoni, kwamba jamaa mbona comment hatuoni, au ndo kakimbia, anazidi kumtega lakini kimya, sio?
Kwamba Rick mwana siku hizi haonekani tena, Rich Forever hauonekani tena ukija comment kwa dada yetu, kulikoni jamani? Kwa sababu sisi tulikuwa tumeshakuzoea. Alafu leo hii unajiweka mbali, maana yake ni nini? Sio vizuri kiukweli.
Huyu hapa anasema kwamba hataki drama za wabongo. Anasema siku hizi ana like tu kila picha anayoposti Hamisa, alafu anatembea zake.
Anatembea. Kwa hiyo siku hizi hata comment.
Hataki comment.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Akaja akasema kwamba mama sita tunakuelewa mno. Alafu Hamisa sasa hivi mavazi yake yameshakuwa ya gharama.
Yeah, sasa hivi kashapanda bei. Yaani sasa hivi kumpata Hamisa sio chini. Kwanza nataka kumlipe kwa mfumo wa dola. Sio T shilling.
Kama kuna mbunge mmoja hapa alikuwa analalamika bungeni kwamba tutakuwa tulipe kwa dola, akamwambia kama umekuja kutafuta hela bora kajiuzuru. Nipenda sana wale wanani wa CCM, wale mwenyekiti wale wa UVCCM wakamwandama sana kwa sababu yataka kwamba kwanza sisi mishahara yetu ni midogo, tunazidiwa na Kenya. Kwanza Kenya wanalipwa kwa njia kwa mfumo wa dola, na sisi tulipe kwa dola alafu tuongezewe hela.
Wabunge
Kaambia huyu aliyeongea hiyo kauli tuweze kumuondoa wanachama mara moja, kwa sababu inaonekana hana nia ya kutumikia wananchi, anatafuta pesa.
ajaja kwa ajili ya anakuja kupiga kipunga.
Sasa tulipe kwa dola. Sasa mzee piga haraka haraka, kwa sababu ukiambia watakuwa tukulipa dola 5,000, ukipiga haraka haraka unalalamika 5,000 bwana itoshi, weka 7,000. Yaani kibongo ukizibadilisha pale kwa haraka haraka kibongo bongo kuja ni milioni nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo naweza kwambia mzee atakao lipe kwa dola, kwa mfumo wa dola.
Huyu hapa anasema kwamba hakuna Hamisa Mobetto akaja tena akaposti picha nyingine na kusema kwamba hakuna mtu ambaye anaangalia upambanaji wako kama mtu ambaye anakuchukia, mtu ambaye hakupendi. Anasema give them a show, endelea kuonesha hivyo hivyo mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mwisho, usikate tamaa, pambana. Kwa maana
Faima hapa akaja akasema kwamba yes madam, anasema and we are enjoying it.
okay.
Manake ka Fahyvanny na Kenya anasema manake kanaangaliwa sana na Paula.
Paula kwa sababu anakachukia na kila siku anafuatia kwamba Paula kafanya nini, Fahyvanny kafanya nini, kafanya nini, kafanya nini. Kwa hiyo ndo kanapata content ya kwenda na Kenya kanapiga pigo fulani hivi ambalo litavuruga akili ya watu. Ni hatari sana.
Huyu hapa Hamisa akaja akacheka kweli kweli kwa Fahyvanny. Huyu hapa akasema kwamba Fahyvanny si unitume nikuchapie Paula aache Rayvanny.
Amchapie ni kwa dawa au
Sasa kwamba umejua kunichekesha kwa sasa kwamba Jumapili tulivu kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba wapelekee moto, yani moto kweli kweli. Huyu ni manager wa zamani wa Alikiba SM Gimba.
akiba. Wewe peleka moto, peleka moto mpaka wanyoke.
Mama Mobetto hapa akaja akasema mamake na mama nakupenda mno. Hamisa akaja akasema nakupenda sana mamangu. Fatuma 5 akaja akasema baby umeua mbaya. Hamisa Mobetto akaja akasema baby asante. Huyu anajiita Vidox akaja akasema kwamba Vido huyu mtangazaji wa Miradi ya sio?
Yeah.
Huyu akasema kwamba asante sana. Hamisa Mobetto akaja akasema asante baby. Kwa sasa kwamba anasemaje? Give the catwalk. Pia wapone maradhi ya chuki. Hamisa Mobetto akaja akacheka kweli kweli. Kwa sasa kwamba akasema okay sister. Hamisa Mobetto akaja akasema love you sister. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye posti za Hamisa Mobetto. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Sawa sawa.
Chao.